Umeona tuko kwenye kazi, niko na viongozi wa machinga ngazi ya wilaya, kwa maana ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, lakini pia na wajumbe wengine wa viongozi wa machinga. Lakini pia niko na wakuu wa idara. Sababu kubwa iliyotufanya leo tuingie field na ni kwa siku nzima ni kwa ajili ya kuwaonyesha viongozi hawa maeneo ambayo yana changamoto ya wamachinga wanaofanya biashara barabarani, kwenye maeneo ya watembea kwa miguu, lakini pia na juu ya mitaro. Na kama ambavyo mmejionea, mmeona eneo kubwa la Mbezi Luis, wafanyabiashara walio wengi wamejenga juu ya mitaro na mitaro mingi imeziba, lakini pia matakataka mengi wanaofanyia biashara yanatupwa kwenye mitaro. Lakini pamoja na kwamba tunakagua maeneo ambayo yana changamoto, pia ni tuna fursa ya kuwaonyesha maeneo ambayo halmashauri imeshatenga tayari kwa ajili ya kuhamishia wajasiriamali hawa ambao wanakidhi vigezo vya kuitwa wajasiriamali. Kwa hiyo tukimaliza ziara yetu leo hii, tutakaa pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuwasilisha yale ambayo tumeyakuta field, lakini pia kwa kuwa watakuwa wameshajionea maeneo mbalimbali ambayo tumetenga kama halmashauri, nao watatoa observation zao ili tayari tuanze zoezi la kuwahamisha wale ambao watakidhi vigezo. Kama ambavyo iko sehemu nyingine na nyinyi mmejionea. Kwanza kuna changamoto ya kwanza ni uchafuzi wa mazingira. Mmeona taka zote wanazozalisha zinatupwa kwenye mitaro au wanakusanya usiku wanaenda kutupa maeneo ya wazi. Kwa hiyo hii imegharimu halmashauri fedha nyingi sana, pamoja na kwamba tumeweka kampuni ya usafi, lakini bado halmashauri haionekani kuwa safi kwa sababu ya tatizo hili. Lakini jingine ni hii ni athari ya kujenga juu ya mitaro, kuziba, uchafuzi, na kibaya zaidi wale ambao wameziba wanafanyia biashara barabarani. Umeona hapo jirani tu magari yanashindwa kupita, kwamba hata ikitokea breakdown barabarani basi huwezi kupata upenyo mwingine wa kutoka. Kwa hiyo pia ni hatarishi kwa watumia barabara wote, kwa maana watembea kwa miguu, kwa maana wanaoendesha vyombo vya moto na wafanya biashara wenzao, ni hatarishi. La Mbezi Luis tuna maeneo mawili ambayo tumetenga, Mbezi Luis pamoja na kata ya Msijani. Kuna eneo la soko ambalo limejengwa na halmashauri, kuna mabanda 7, lakini bado pia kuna eneo la wazi ambalo tunaweza tukawapanga vizuri. Lakini pia kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kuna eneo ambalo halmashauri imejenga mabanda matatu makubwa. Tayari nusu ya yale mabanda tumeshaingiza wafanyabiashara wanaofanya biashara ya chakula, na kadri tunavyokwenda tumewapitisha viongozi, tutahamisha wale wengine ambao wanafanya biashara nyingine za vinywaji baridi na maji. Yeah. Lakini kila kata tumeainisha maeneo ambayo tutawahamisha. Sisi hatutaki kusababisha kelele. Tunachofanya ni hiki mnachokiona, kwamba tutapita na viongozi wao wawe na uelewa wa kutosha, ili tunapotangaza sasa kuwahamisha tuwe na uelewa wa pamoja, wafanyabiashara pamoja na viongozi wa machinga
Kuna tatizo ambalo liliibuliwa katika kikao ambacho kilikuwa na mkuu wa mkoa kwamba asilimia kubwa ya wafanyabiashara ambao ni wamachinga, wengine ni wakubwa, lakini wakaamua kujivika umachinga, jambo ambalo linapelekea pia nyinyi wanakosa vile leseni za biashara na taratibu zile rasmi za kufanya biashara. Hili tatizo lipo huku?
kwa wingi, na naamini mmejionea kuna wanaojiita wamachinga lakini wanauza magodoro, wana mzigo mkubwa tu wa magodoro. Lakini kuna wanaojiita wamachinga hana hata kitambulisho, ana duka kubwa la nguo. Kuna wengine wanajiita machinga ni wana M-Pesa, wengine wanauza vinywaji kama baa. Sasa unaweza ukaona athari yake, mfano wauza vinywaji hao wanaotumia hayo maeneo, huduma nyingine muhimu za kibinadamu wanapata wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio inayopelekea hata maeneo ya halmashauri kuchafuka. Lakini tunaendelea kutoa elimu kwa wale ambao wameanzisha maduka kwa kisingizio au kwa kofia ya machinga. Tunaendelea kuainisha. Watendaji wa kata wameshapewa jukumu hilo, tunawaainisha bila kuwabugudhi, kuwapa elimu wanatakiwa wafanye nini ili watoke kwenye haya maeneo ambayo hawataki.